Hawayuni ladies and gentlemen, nikiwa nipo katika uwanja wa ushirika kwenye Kilimanjaro Marathon. Ningependa muweze kusikia mengi kutoka kwa washindi leo, nikiwa na washindi kutoka Kenya. Wacha muende muweze mkaone ni kitu gani ambacho wamekifanya kutoka Kenya. Mambo vipi?
Mambo vipi?
Unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Valentine Kipketer.
Najua umetokea Kenya na umetokea Kenya ili kuja kushiriki mbio hizi na kushinda, au unasemaje?
Nilikuja kujaribu siku ya leo kama ninaweza half marathon.
Umeshinda au umepata namba ngapi katika half marathon ambayo ni kilomita 21?
Nilipata position 3.
Na katika hiyo position 3 ni kitu ambacho ulikuwa umetarajia au vipi?
Sikutarajia, nilidhania tu nitachukua, sikutakia kuchukua namba, sikujipatia namba, nilijipatia tu niweze nimalize kwa sababu hapa Kilimanjaro ni hardcore, si rahisi vile. Nikachukua tu namba 3, nikafurahia hiyo.
Ni mara yako ya ngapi kushiriki katika Kilimanjaro Marathon?
Hii ni siku ya pili kushiriki hapa Kilimanjaro.
Mara yako ya kwanza ulishiriki mwaka gani na ulishika namba ngapi?
Ilikuwa 2010 nikakuja hapa nikachukua. Nikakuja siku ya leo 2020 nikachukua namba 3.
Hongera sana. Hebu tuangalie na ndugu zetu wengine wa kiume ambao wameshiriki katika Kilimanjaro Marathon. Hebu tuwaulize wameshika namba ngapi, maana Wakenya huwa tunawaaminia katika mbio. Hao ndo mangwiji wa mbio East Africa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Najua unatokea Kenya na umekuja kubeba ushindi, au sio?
Ndio.
Kwanza hebu tuambie unaitwa nani na umeshawahi kushiriki Kilimanjaro Marathon kabla hii 2020?
Hii mara yangu ya kwanza.
Ni mara yako ya kwanza, umeshika namba ngapi na umeshiriki katika mbio gani?
Nimekuwa nambari ya 3, 42 kilometers.
Na katika hiyo 42 kilometers unajisikiaje kushika namba 3?
Nasikia niko sawa.
Ni kitu ambacho ulikuwa umepanga kukifanya au vipi? Hebu tuambie.
Nilitarajia ni win, lakini haikumake.
Hongera sana kwa sababu hata hivyo umeshinda. Hongera sana. Hebu tuangalie na ndugu zetu wengine pia. Niko na ndugu zangu wengi hapa ni wa Kenya na najisikia huru kabisa leo naweza kuongea hata Kikenya. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Arnold.
Umeshiriki katika mbio gani?
42, kilomita 42.
Umeshika namba ngapi katika hiyo kilomita 42?
Namba 12.
Hongera sana, hongera. Hebu tuangalie na wengine pia. Bwana, mambo vipi hapa?
Poa sana.
Unaitwa nani na umeshika namba ngapi na umeshiriki katika mbio gani?
Mi naitwa Vincent Mutai Towet. Nilishika namba 3. Nilikimbia half marathon.
Katika hiyo half marathon kukimbia kushika hiyo namba 3 ni kitu ambacho ulikuwa umepanga au umekosea kidogo?
Sikupanga kushika namba 3, but hii tu ni Mwenyezi Mungu tu alinipea hiyo namba.
Na umeshawahi kushiriki kipindi cha nyuma au ndo mara yako ya kwanza kushiriki?
Nilikuwa hapa 2018 na nikashika nambari ya 8.
Hongera sana, umepiga hatua mpaka namba 3. Hongera kwako brother. Hebu tuangalie na huyu mwingine anasemaje. Mambo vipi?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa David Ruto.
Katika Kilimanjaro Marathon umeweza kushiriki
Nilishiriki kilomita 42.
na umeshika namba ngapi?
Nilishika namba 7.
Katika hiyo namba 7 unajisikiaje kuwa katika namba 7? Maana Wakenya mnaaminika sana kwenye kukimbia.
Nimefurahia.
Mpaka watu wanaogopa, wanasema mtu akikuibia simu Mkenya ukikimbia, yani wewe mwenyewe ni security. Unasemaje hapo?
Tunafurahi sana kwa sababu.
Hongereni sana Wakenya wenzangu. Hebu acha tumcheki na huyu mwingine hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani na umeshiriki katika mbio zipi?
My name is Geoffrey Gray. I was participating in 42 kilometers.
How do you feel?
I feel so good. The environment is so nice.
Have you ever participated in Kilimanjaro Marathon before 2020?
This is my first time to participate in Kilimanjaro Marathon, and I'm looking forward also to come here and participate the next year.
Namba yako umeshika namba ngapi?
I was number 13, and I'm looking forward to improve next year to be among the 10.
Congratulations sana. Asanteni wa Kenya. Mungu awazidi kuwapa nguvu ya kukimbia na kuweza kushinda ushindi, maana East Africa tunawategemea sana.
Thank you so much.
Karibuni sana.
Kama jinsi ulivyoona, tumeona Wakenya wengi wamechukua namba kutoka kwenye Kilimanjaro Marathon, lakini tofauti na hapo pia kuna Watanzania ambao wameweza kushiriki na kushinda. Basi usikae mbali, zidi kutufuatilia katika mtandao wetu wa PHIJEMA TV YouTube ili kuweza kupata matukio mbalimbali.